Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tiffah, tuko na Nillan, lakini vile vile tuko na mamao hapa Zari the Boss Lady.
Yep. Zari the boy. Okay.
E bwana, Tiffah na mbwembwe.
Tiffah ni ameshamzoea mamake. Unajua yani alishamzoea afu anajiamini yani akiwa kwa mamake ana confidence ya kuongea chochote. Unajua katoto kama kanishi
Kanakuwaga kapole sana kakiwa na mtu ambaye mwingine mwingine, so unaona kama kakiwa kwa Dark Stallion kamekuwa kametulia, au babake.
na mtu mwingine tofauti. Hizi mbwembwe hazipo. Katakuwa ametulia. Lakini akiwa kwa mamake sasa au kwa babake mambo ni mengi sana. Mtoto anaongea hivi, hey, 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 mtoto aisee ana ujasiri.
Ana ujasiri sana.
Afu ashazoea, huwa anajua kwamba sasa hivi hapa nipo nachukua video. Acha niongee kwa mbwembwe zote.
Anaisogelea kamera.
Anaisogelea kamera. Kwa maana yake huwa ni mtu fulani, ni katoto fulani ambao yani kamshazoea kamera, yani kwa hata one day hata kija kuwa mtu mkubwa yani mambo ya kamera huogopi. Na unajua kuna wengine unakuwa hadi mkubwa kabisa na waandishi wa habari wanakuja hivi na makamera unaweza kutetemeka.
Unatoka jasho.
Maneno yani ulichokuwa unataka kukiongea unakisahau kwa sababu ile panic tu, yani kwa sababu hujawahi kuzoea yani kamera watu wanakuangalia, hey, nini, mheshimiwa itakuwaje sasa mheshimiwa? Maneno unataka kuongea unasahau.
Yeah. Lakini ukizoea makamera na nini kipindi bado kwa mtoto kidogo inakuwa fresh, au sio?
Yeah, sure.
So Zari inaonekana pia waga ni mtu ambaye anachukua time, anaenjoy na watoto wake.
Yeah, sure.
Anawalea, anawakuza katika malezi ambayo yeye anayaona yako sahihi na nini na vitu kama vile, au sio?
Kweli.
Sasa kuna video hapa bwana ambayo Zari Boss Lady kaweza kuiposti ya ikimuonesha akiwa anachukua video Tiffah pamoja na Nillan, alafu anauliza nyie ni watoto kutoka wapi bwana?
Okay. Nyinyi ni wa wapi?
Nyie ni wa wapi?
Nchi gani?
Nchi gani? Sasa Tiffah hapa yeye anasema kwamba don't you know Tanzanian kid? We are from Papa Diamond Platnumz, kwamba wao bwana ni watoto kutoka Tanzania, ni wa Tanzania na wanatoka kwa Papa Diamond Platnumz.
Yep. Diamond.
Lakini vile vile watoto wanajua, lakini yeye Zari anakuwa anawaambia nyie ni Watandale.
Kwa watoto wanajua.
Sasa Tandale ile Tiffah nadhani ni Tanzania.
Tanzania.
Unaona?
Sasa.
Wewe nyie ni Watandale. Ya, so, sisi ni Watanzania, nyie ni Watandale, unajua zile.
Yep.
Kwa tuangalie hapo video alafu tuje tuangalie baadhi ya comment hapa za watu walizoweza kuziweka bwana baada ya kupostiwa hiyo video ambayo inaonyesha Zari akiwa yuko anaenjoy na watoto wake.
Na watoto wake, mambo ya weekend hayo, si unajua?
Ya, leo weekend eh?
Mambo ya weekend, si unajua mara moja moja sio mbaya.
Okay.
Unaamua kuspend, una spend muda na watoto wako.
Okay. Bwana tuangalie hapo video.
You do know you are Tandalians, right?
Excuse me, a Tanzania kids, and you don't say Tanzania.
You say Tanzania, I say Tandalians.
Don't say Tanzania.
What are you?
We are Tanzania kids. Don't you know Tanzania kids are from Papa the Diamond? Because you know Diamond.
I'm gonna break your neck. What, Baba? Where do you come from?
Tanzania. And do you know Tanzania's our place?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia comment za watu hapa, kwa kweli ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba you do not know we are kwamba we are from Papa Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja akasema kwamba don't you know Tanzanian kid from Papa Diamond Platnumz.
Diamond.
Huyu hapa anasema kwamba kila ugonjwa una tiba, kwamba kila ugonjwa una tiba kwa kweli, na Tiffah ndio dawa ya Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema kwamba only time will tell. So huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa, umeingia sana kabisa, umeingia sana kwamba mtoto hodari sana huyu da.
Yeah.
Umeingia sana kwamba Tiffah you made my day, Mama Dangote upo. Umeingia sana kwamba anasema kwamba so she mean all Tanzanian kids belong to Diamond Platnumz, kwa sababu kameweza kusema kwamba don't you know Tanzanian kid we are from Papa Diamond Platnumz.
Tanzanian kids. Papa. Kwa maana yake watoto wote ni wa Mondi.
Watoto wote wa Tanzania wanatoka kwa Diamond Platnumz.
Yeah. Kwa Diamond Platnumz, lakini akiwa anamaanisha kwamba watoto yani yeye na mwenzake ni watoto wa Diamond Platnumz.
Yeah, yeye na mwenzake ni watoto wa Diamond Platnumz. So huyu hapa akaja akasema so she mean all Tanzanians kids belong to Diamond Platnumz. Fanya mjiunge shule ya watoto maana ni wengi kweli kweli.
Shule ya watoto maana yake ya Mondi.
Kwamba fanya mjiunge, kwamba fanya mjenge Shule ya watoto maana ni wengi kweli kweli.
Okay, sure. Kwa maana yake mwana akisema wakusanya watoto wake basi watakuwa ni wengi.
Sasa kama Tiffah yeye anaamini watoto wote wa Tanzania ni wa kutoka kwa baba yake.
Ni wa babake. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba beautiful tea from Tandale ni fire. Umengasa kwamba Tiffah is a whole vibe. Anasema presence from South Africa. Anasema kwamba Tiffah Mama Dangote. Anasema kwamba one time uposti watoto wako sio vibaya bwana. So hapa alikuwa anamwambia Uncle Shamte kwamba siku nyingine bwana afanye kuposti watoto wake.
Okay. Watoto wake.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema Tiffah wache hizo bwana, sio all Tanzanian kid from Papa Diamond Platnumz. Huyu mwingine anasema kwamba Tiffah kama Tiffah. Huyu mwingine anasema kwamba baby Tiffah, kwa sababu kwamba Tanzanian. Anasema kwamba huyu ndio Esma kabisa. Kwamba alivyo mchaluko chaluko kama Esma.
Alivyo mchelo kwa Esma naye ni au kale katoto ka Esma.
Ya anajichatua chatua.
Au na katoto kale ka Esma kaisi ni hatari kale ka nani ndo katalaji.
Na kale kataje?
Kale Yesu kajanja kajanja sana kale katoto kale. Kale katoto kako vizuri kale.
Kataraji.
Uone hadi walibidi kipindi wamekuja Bongo akina Tiffah wakakaleta na kenyewe kwa sababu ni kajanja, kwa sababu kangekuwa kamepoa kasingekuja sasa wataongea nini, lakini kwa sababu ni kajanja mara yani wanaimba nyimbo na kenyewe kama tu kanaimba kajanja kako vizuri kale katoto ka Miss kana ka Esma.
Huyu hapa akasema kwamba kama tulivyokubaliana wanaume shosho. Oh, okay, umeandika kidogo mambo yasiyoeleweka. Tunasema kwamba T kama T, si tunakupenda tu. Tunasema kwamba I love her. Huyu mwingine anasema kwamba Esma aswa hakuna kupinga Princess Tiffah. Huyu mwingine akaja akasema kwamba unaona hata huyu anasema kwamba Esma aswa hakuna kupinga, ni manake mapepe yake ni kama vile alivyo Esma.
Mapepe kama ya Esma. Esma.
Kwa sababu kwamba watoto wa bosi. Huyu hapa akaja akasema kwamba yani jamani huyu mtoto nampendaga mpaka sijielewi. Wengine wanapenda mama, wengine wanapenda mtoto mpaka hawajielewi.
Wanakapenda katoto. Wengine wanampenda mtoto. Kwa wanawake wote familia nzima inapendwa. Kwa hiyo jikuta unampenda Diamond, unampenda Tiffah, unampenda Zari, kwa maana yake ni shabiki wa wote.
Yeah. Huyu hapa mwingine akaja akasema Tandale kwa sababu kwamba tafadhali usipite bila kutazama peji yangu, najua kuna vitu utavipenda. Huyu mwingine anasema kwamba umesahau familia yako mzee. Mwingine anasema kwamba so all Tanzanian kid from Diamond Platnumz. Huyu mwingine anasema kwamba kuna kitu nilitaka niseme ila basi bwana, kwa kuwa waliopostiwa ni watoto. Alikuwa anataka kutukana huyu.
Alikuwa anataka kusema, alikuwa anataka kuongelea nini?
Labda sijui.
Kama mtoto au ndo wale watoto, mtoto atakuwa na tabia ya hivi na hivi. Kwa sababu ni watoto inabidi asitishe kuongea. Haya bana.
Sasa kwamba Tiffah na kuona unajichetua hapo. Haya bwana. Kwa sasa kwamba Mama Dangote na vya kurithi vinazidi. Huyu mwingine anasema kwamba bora Insta imechangamka Tiffah kuiboost, maana ilipoa kweli kweli, na kapendaga sana Katifa, kana akili mingi sana.
Kwa Tiffah naye kidogo naye ni kiki sasa hivi.
Anachangamsha Insta. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.